The Kenya Seed Company has dismissed reports of shortage of seeds in the country. This comes as farmers in parts of the North Rift region, where the planting season is underway, decry lack of seed at seed agencies. The company has assured farmers of enough seeds and has urged them to buy only from certified agents to avoid fake seeds which could be in the market. The company has also reported a rise in the demand of its seed products. This was explained by Kenya Seed Company Chairperson Purity Ngirici and Managing Director Sammy Chepsiror, who spoke in Kitale.
Saa ingine huwa kuna watu wanapenda kueneza uvumi. Na ile ukweli iko ni kwamba kama leo mmejionea katika hapa duka zetu za hapa Kitale kwamba watu wamepanga line na wanaendelea kununua, but for now tunaendelea kuuzia wakulima, na hiyo uvumi mingi inatokana na wale watu ambao wanatengeneza mpaka mbegu gushi huko nje.
Najua kumebaki karibu wiki 2 hivi ndio season iishe. Mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya hiyo kazi. Vile madam amesema chairman wetu ni kwamba kuna challenge kwa wakulima wetu, kwa suppliers wachache sana ambao wanauza fake seed, na ndio wakulima wameanza kukuja sana kwa masoko hapa kwa branches zetu katika kampuni ya Kenya Seed Company.